Habari yako mtazamaji wa channel ya Manyuz TV, karibu katika wasaa mwingine kuendelea kupeana stories zinazotrendi kwa sasa kwenye upande wa burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, baada ya kipindi cha dini ya Kikristo cha Sunday Worship kilichokuwa kinaruka katika radio ya Wasafi FM kila siku ya Jumapili asubuhi, kikiongozwa na mchekeshaji na mchungaji Masanja Mkandamizaji na mtangazaji mwenzake Lilian Mwasha, kuonekana kuhama katika radio hiyo ya Wasafi FM na kuhamia katika radio ya EFM. Waliacha kipindi hiko cha Sunday Worship kikiwa hakina mtangazaji. Katika tamasha la Pasaka lililofanyika hapo juzi, lililoandaliwa na Wasafi Media, lililowakutanisha waimbaji nguli wa nyimbo za Injili akiwemo Rose Muhando na Christina Shusho na waimbaji wengine, mgeni rasmi akiwa ni waziri mwenye zamana ya sanaa na michezo Mheshimiwa Pindi Chana. Alionekana pia mkurugenzi mkuu wa Wasafi Media Radio na TV Diamond Platnumz Simba. Wakati akitoa speech yake aliweza kutambulisha rasmi watangazaji wapya wa kipindi hiko cha dini cha Sunday Worship ambacho kinakuwa kinaruka siku ya Jumapili asubuhi, ambacho kwa mujibu wake amesema kwamba kitakuwa kinaruka katika radio ya Wasafi FM na TV ya Wasafi TV. Mtangazaji wa kwanza aliyotambulishwa ni MC Madevu. Huyu ni mchekeshaji wa Cheka Tu na pia ni MC wa kwenye mashughuli mbalimbali hapa mjini na anayejua dini vizuri. Wa pili ni Christina Shusho. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia ni mchungaji mzuri tu, ambapo kwa sasa atakuwa akianza kuonekana kama mtangazaji katika kipindi hiko cha The Sunday Worship. Na mtangazaji wa tatu ni Prophet Malisa. Prophet ambaye anatajwa kwamba ana uwezo wa kumtabiria mtu kitu na kikawa kweli. Katika kipindi hiko kipya cha Wasafi Sunday Worship kitakachokuwa kinaruka katika Wasafi FM na Wasafi TV, watu wataruhusiwa kupiga simu live na kutoa maswali na kuombewa. Msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameendelea kuonekana kusapoti jitihada za pande zote mbili kwenye upande wa dini ya Kiislamu na upande wa dini ya Kikristo. Licha ya kuwa yeye ni Muislamu, lakini ameonekana kujali dini za watu wengine. Katika tamasha hilo pia Diamond Platnumz alionekana kusoma maandiko ya dini ya Kikristo yaliyokuwa katika Biblia, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi ukumbini hapo na wengi wao kuonekana kufurahia. Na mtazamaji, kaa tayari kwa Wasafi Sunday Worship inayotarajiwa kuanza Jumapili hii. Hii ni Manyuz TV, usiache kuendelea kufuatilia Manyuz TV kwa habari nyingi zinazoendelea kutoka hapa na kukufikia huko uliko. Kama utakuwa ni mtembeleaji mpya, basi usiache kusubscribe ili usipitwe na kila habari. Nikuage tu kwa sasa, see you next time.